Lakini gumzo mitandaoni itakuwa uchebe wa Yanga kuja kwenye mechi ya Simba Sport Club, wakati wao kesho wanakiwasha kule Zanzibar Guantanamo Bay.
Yangu huyu. Huyu ndugu yangu. Hela za kwenda Zanzibar na
Mambo vipi kaka?
Mimi niko njema.
Wewe umemleta tena hapa. Umekuta kitu gani kutoka kuangalia hapa?
Umeona nimevaa jezi ya taifa.
Eh, ndio taifa.
Umeona ndugu yangu amevaa jezi ya taifa.
Timu ya taifa icheze.
Umeona madini yanavyoonekana.
Kwa hiyo nyinyi mmekuja kuja uzalendo?
Sikiliza.
Timu ya taifa icheze.
Tumekuja ni uzalendo.
Ah.
Umenielewa?
Ah.
Kuna wakati kwamba sio kila anayekuwa mbele yako ni mbaya wako.
Mm.
Sio kila anayekukosea ni mbaya wako.
Mm.
Kuna wakati anateleza tu. Kwa sisi tulikuja kuwapa support.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa tunajua sisi ni watu wa mpira. Tulikuwa tunatamani Simba afike robo finali na hatimaye leo tumekuja kuangalia mechi yake ya mwisho ameshinda na amefika robo finali.
Mm. Mm.
Kwa tunavyoona mafanikio yake yanatupa sisi spirit ya kupambana.
Mm.
Sio tuanze kulala kufikiria namna gani ya kufika robo. Yani lazima tuumie kwa nini mtani wetu amefika robo finali na sisi lazima tupambane tufike
Tufike pale.
Kwa mtana amefika robo finali.
robo finali. Yes, tunampongeza katika hili.
Yeah.
Kwanza kwa makofi mengi.
Amefuzu na alama 5.
Mbona mwenyewe Uchebe apigi makofi?
Sikiliza, ni wivu wake binafsi.
Ah.
Na maisha yake.
Kama hayataki mafanikio yake.
Mm.
Yeye mwenyewe anayakataa mafanikio yake.
Mm.
Hayo ni yake. Sisi hatuwezi kujua.
Wana pointi 5 kama sisi hawa.
Umenielewa? Inawezekana bado wapo kwenye mgogoro.
Mm.
Pointi 5 kama sisi.
Umenielewa?
Sisi tuna kipolo.
Wana mgogoro, umenielewa?
Mm. Mm.
Wapo kwenye mgogoro na viongozi wao. Si mnajua hilo?
Wana pointi 5 kama sisi.
Sasa inawezekana pia hata haya mafanikio waliyopata bado
Mm.
Pointi 5 kama sisi.
hawaamini kama viongozi wao wamefanya kazi. Umenielewa? Kuna mechi nyingine, ndio maana sasa hivi
Wana pointi 5 kama sisi.
Tukiwa na kipolo.
unaona kama wanatafuta nafasi ya kuangalia kucheza na Yanga ndio viongozi wao waonekane kwamba wao ni bora.
Pointi 5 kama sisi, tunalingana pointi. Makundi tofauti tunalingana pointi. Wana pointi 5, tuna pointi 5 sisi.
Na sisi tunasema tunawapa pongezi kwa siku ya leo
Mm.
Kwa kulingana pointi sisi na wao.
walichokifanya.
Tukiwa na kipolo
Asante. Tunaendelea.
Na maana ya kipolo nini?
Unajua katika msafara wa mamba na kenge wamo.
Kikilala inakuwaje kipolo?
Mm.
Katika msafara wa mamba,
kenge
Kowe mamba.
Kipolo kikilala ujue kinachacha.
umenielewa? Taratibu taratibu kitu kimoja. Yaani taratibu sasa unapokuwa kwenye interview kama hizi unakuwa mtaratibu.
Tafasiri yake kipolo kinalala kuanzia leo, kesho kinalala. Mimi sina utaratibu leo.
Kuna wakubwa wako wanaongea.
Mimi sina utaratibu leo kwako.
Umenielewa? Taratibu, wakubwa wako wanaongea.
Mm.
Tunakuelekeza masuala ya football.
Na mimi ninakuelekeza kuhusu kipolo.
Unajua tunavyozungumza mpira, yani mtu kama ametoka ameenda
uwezo
Unamuuliza
kutafuta anakwambia amerejea nyumbani. Tunavyozungumza kwenye swala mpira, kurejea nyumbani kimpira unarudi Yanga. Umenielewa?
Mm.
Hivi vilabu vingine unakuwa umepotea tu, ni hatua ya utafutaji.
kipotea njia,
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo sisi tunavyokuwa tunazungumza tunaomba tuheshimiwe.
Ndio.
Ndio maana leo hatujaja hapa uenda wazimu. Tumekuja tukiwa na akili zetu timamu kuja kuangalia wadogo zetu wanafanya nini.
Mm. Nimekuja kwa support.
Na ndio maana tuko na support.
na ndio
Wewe uko upande wa
Na
maana tupo hapa.
Simba.
walipopata goli tumewashangilia sana.
Kweli?
Yes, sana.
Kabisa, safi kabisa.
Lakini wao wanaombea mabaya kesho.
Kiunafiki huo.
Wanasema kesho mtamatike kwa kukanyagwa ili mulingane point.
Ni wao na maisha yao sasa.
Yaani ipo hivi, unajua siku zote mtoto mwenye akili ata appreciate mambo yote anayofanya mzazi wake.
Mm. Mm.
Yeah.
Mtoto asiyekuwa na akili hataweza kuwa, yani akiona baba yake maskini,
Tapuzi
Mm.
yuko yeye akishafanikiwa anaweza akasema huyo sio baba yangu, anamkataa.
kamkataa
Kwa hiyo nyinyi mmekuja kwa support leo wazazi wenu?
Umenielewa?
tumekuja kwa support watani.
Sikilizeni,
Ah.
watani.
sisi ni wakubwa.
Ah, nyinyi wakubwa.
Muasisi wa mpira nchini nani?
Yanga.
Simba amezaliwa kwetu,
Kwa hiyo mimi Simba anavyocheza nisije kuangalia?
mdogo wetu,
KMC anavyokuja kucheza nisimwangalie?
Unaona mwana anachokiongea kwa sahihi.
Singida anavyocheza nisimwangalie?
Mm.
Azam anacheza kesho. Umenielewa sio?
Mm.
Na Wydad.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mnataka mniambie kwa kuwa nimeshafanikiwa nisimwangalie Azam? Is never, si kwa hivyo mimi ya.
wana Yanga tuko hivi,
Lazima nimwangalie nini anakifanya. Anapokosea nimwambie. Mimi kama nilikuwa nimekosea kama mzazi, umenielewa?
Mm.
Natakiwa mtoto wangu nimuelekeze kwenye maadili. Mimi mzazi wako nilikuwa nakosea hapa. Ili ufanye vizuri, fanya hivi na hivi na hivi.
Mm.
Mtoto mwenye akili timamu atachukua nini? Yale mawazo yangu.
Mm.
Asiyekuwa na akili timamu atayapuuza. Umenielewa?
Mm.
That's why Simba alikuwa anaangalia baba alikosea wapi, nini nikifanya akafanya vizuri.
Mm.
Na that's why hata leo tunampongeza.
Mm.
Ile slogan ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu imerejea, au tunakosea?
Mm. Na walizungumza jana kama wanataka wairejeshe na wamerejesha kweli.
Yes. Wameirejesha.
Kumbe wakiamua wanaweza bwana.
lakini walichelewa bwana,
Wanaweza. Kwa nini tusiwapongeze?
Na wanaamua tarehe 1 wanataka wamfunge Young Africans, wataweza sio?
Na yani sikia ipo hivi.
huko mengine
Mm.
Yani ikifika sehemu mtoto anaanza kusema mimi umri nimemzidi baba yangu, ujue tayari ameanza kueuka.
Mm. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Umenielewa? Utajua mwenyewe, utatafakari au watatoa comment wenyewe.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Sisi Yanga tumeshajiweka kwenye daraja jingine. Leo hii tunapopambana, ngoja nikwambie.
Mm.
Leo nikwambie jambo moja. Leo Stade Malien tuliwaelekeza kabisa.
Mm.
Msije kwa kukamia. Hawa jamaa wana mchezo mkubwa wa kuonyesha wachezaji wao kama wamesajiliwa ni bora au sio.
Tulizana basi, tulizana, msitulizane, mtulizane.
Umenielewa? Tuliwaambia Stade Malien kule ametoka nani? Ametoka nani? Njoo, njoo. Njoo. Njoo.
Unaona?
Mbona unaanza kunipokea?
Wametoa mbinu kwa mpinzani wetu sisi.
Ngoja, njoo, mbona unanifokea? Njoo.
Wametoa mbinu kwa mpinzani wetu kwa sababu ndio kanuni yao.
Kwa sababu uko robo finali unanifokea. Keni Ziwande, kufika robo finali unanifokea mimi?
Sisi iko hivi. Robo finali huyu hajafika.
Njoo. Njoo.
Sisi na wao tuko sawa. Wana pointi 5, tuna pointi 5.
Umesikia? Ah, tayari. Haya basi sawa.
Upepewe kwanza, Mudi, upepewe kwanza.
Unapiga kelele Simba pointi 5, Yanga pointi 5.